Hai, naitwa Alpha au unaweza kuniita Justice Plumbing Service. Mimi ni mtaalamu wa mifumo ya maji, maji safi na maji taka kwenye majengo. Kwa hiyo tunafanya kazi za bomba, lakini pia tunauza vifaa vya bomba. Leo tuko hapa kwenye saiti hii hapa, nimekuja kukuonesha namna gani kazi zetu tunazozifanya. Tunaanza hatua ya kwanza na hatua ya pili. Kwenye kazi za bomba kuna phases tofauti tofauti. Kuna phase 1 ambayo tuna ni kwa ajili hiyo inakuwa ni kwa ajili ya kufanya installation ya bomba ya maji safi na maji taka kwa ndani. Lakini phase 2 inakuwa ni ya mfumo wa maji taka, kwa maana kwamba unatoa maji taka kwenye jengo kupeleka kwenye septic. Jengo hili hapa hili tunafanya kazi site, yani phase zote mbili, phase 1 na phase 2. Kwa hiyo nataka nikuoneshe huku ndani the way jinsi tunavyochora kwenye kwa sababu kwenye kazi za plumbing kabla hujafanya chasing, hujafanya, lazima utengeneze point. Tengeneza point then unachora, kinachofuata ni kwa ajili ya kutindua, alafu inakuja kufanya hatua inafuata kwa ajili ya kufanya installation ya bomba. So karibu sana uje ujionee mwenyewe. Ya, kama unavyoona tumeshamaliza kufanya michoro. Hii ni point ya wash basin ambayo hii hapa, hizi point tulizochora itakuwa ni ya kuchukulia maji taka ambayo mtu atakuwa ananawa kwenye wash basin. Kwa hiyo atatoka pipe yetu si itapita chini kwenda kule kutoka nje. Na hizi kama nilivyosema ni point za maji safi. Hii ni shower. Kwa hiyo tutachesi hapo hizi point, kwa hiyo itakuwa point ya maji safi, ya maji baridi. Hii hapa itakuwa ya maji moto. Shower yetu itakuwa hapa. Na huku hii hapa ni sehemu ya bathtub kama nilivyosema. Kwa bathtub yetu, shower yetu sisi tumeiwekea kwa hapa ambapo kichwa kitakuwa huku. Wakati mtu ukitaka kuoga unaingia ndani then unashika shower yako hapa unaoga. Hii hapa ni point ya heater ambayo tutakuja tuweke heater hapa kwa ajili ya maji moto kusupply huku ndani, na hii hapa ni point ya choo. Kwa hiyo ukiingia kwenye chumba utakaa hapa kwenye choo, then bathtub yetu sisi itakuja itaishia hapa. Kwa hiyo kutakuwa na space ya kutosha ya choo pamoja na bafu. Kwa hiyo hii ndio master yetu. Tumekuonesha hiyo hatua ya michoro. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni ya chasing, kwa maana ya kutindua hizo point tulizochora ili tuweze kupitisha bomba zetu. Kwa hiyo tutakuonesha mpaka itakapokuwa imekamilika kwenye hatua hii ya kwanza, kwa maana ya kufanya installation ya bomba za maji safi na maji taka. Kwa hiyo maji taka sisi litapita hapa chini. Sisi hatupitishagi juu, tunapitisha hapa chini. Kwa hiyo bomba ya maji safi ya maji taka kutoka kwenye jiko itatoka hapa, itapita, ikifika hapa tutaweka trap ambayo itakuwa inachukua maji ya kuoga ukiwa unaoga, mtu akiwa anaoga, kwa hiyo maji yanadondoka, yatapita kwenye trap, yatatoka, yatakuja. Na huku tutaweka pointi nyingine ambayo itakuwa inachukua maji kwenye maji taka kwenye bathtub ambayo itakuwa inaungana na yanayotoka kule, then inakuja huku nje. Kwa hiyo hivi ndio mipangilio yetu sisi tunavyoifanya kwenye kazi zetu za plumbing. Karibu sana Justice Plumbing Service, tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza kututafuta kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing underscore service, na kwenye tunayo pia YouTube channel yetu ambayo inaitwa Justice Plumbing Service. Karibu search, usisahau kusubscribe, lakini pia usiache kushare kwenye hili link kwa watu wengine waweze kupata elimu hii ya kazi za ujenzi, kwa sababu tunasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo karibu nikuoneshe kwenye namna tunavyotengeneza phase 2 kwa maana ya mfumo wa maji taka, kutoa bomba kwenye nyumba na kupeleka kwenye septic. Karibu sana.